Sasa leo mi rafiki yangu nimekuita, kuna jambo linanisumbua sana, nahitaji ushauri wako wewe kama dokta. Unaona? Yule mke wangu yule nashindwa, sijui nifanye nini, yaani mpaka nimeamua nije niombe ushauri wa dokta, maana kila mwaka anazaa, kila mwaka anazaa tena mapacha.
Sawa sawa.
Huu mwaka wa tatu ana watoto 6. Ami naomba tu ushauri wako wewe unishauri, kama una la kunishauri juu ya mpango wa uzazi, naomba unisaidie, maana ni tabu. Miaka 3 mwanamke ana watoto 6. Je, ikifika miaka 10 au miaka 5? Mi kama dokta, kwa ushauri wangu, unasikia? Ushauri wangu mi ni kitu kimoja, si mke wako anabeba mimba kwa mwaka sijui sasa hivi ana watoto 6.
Ndio.
Unatakiwa, unasikia hapo?
Ndio.
Unatakiwa uje umpatie, uende kwanza umshauri, akikubali mlete katika hospitali yangu. Nitampatia kitanzi kama we mwenyewe ambacho utachagua cha miaka 2, kama ni moja, kama ni 3, utakavyoona mwenyewe. Unasikia bwana mkubwa?
Ndio.
Na hicho kitanzi nitakachompatia sasa, sijajua unataka cha miaka mingapi, bado mjaenda kushauriana, si ndio hivi?
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nataka wiki kwa cha miaka 2 mpaka watatu ndo anaondoa.
Sasa watatu akiondoa atabeba mimba, ataendelea kuzaa kama vile vile, kwa sababu mayai hatuwezi tukayatoamo.
Ndio.
Labda kama kwanza haiwezekani kiukweli mayai kuyaondoa hivyo. Kwa ushauri wangu mimi ndio nilikuwa nataka nikupatie, kama ni mke wako uje uende umpatie wewe ushauri, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mkikubaliana utamleta katika hospitali yangu.
Haya, haina shida mheshimiwa.
Unaelewa? Sawa, mimi kwangu yameisha.
Haya, poa poa.
Aise. Umsafiri huu hata hujaweka matunda umestawi, je, ukiweka matunda. Tutakula mastafeli hapa ya kutosha. Sijui ni mstafeli, sijui ni avocado. Hata sielewi. Lakini ila watu hapa napo duniani wapo washamba. Yaani avocado huu nimeupanda mwaka mingi, wala kuja nasema usafi yake ushamba. Ushamba nao ni kitu bure. Yaani hapa ni avocado bana, lakini huu avocado hawezi kuamini. Nimeupanda mwaka moja hadi sasa hivi. Hizi wengine wananiambia ni dume. Sasa mimi najiulizia kweli avocado ipo dume na jike? Jamaa wangu. Sawa? Sikatai. Ndio umeniaibisha. Umeniaibisha sana. Si kwamba ni msafiri na avocado. Alafu ukitoka hapa twende kwenye mapera, tukale mapera. Mapera yako kule. Twende tukayale. Maana lakini nasikia kuna vidudu. Vidudu viko kwenye nanili, kwenye machungwa. Haya, ndugu yangu. Maana hata mimi nilikuwa nasikia hapa njaa kinyama. Yaani jambo nilikuwa nasikia basi. Kwa sababu umeniambia mapera yako kule. Tunaweza tukaenda tukayana yale mapera. Labda tumbo langu linaweza ikasikia vizuri kidogo. Tangia jana usiku mvua ilinyesha we. Na vinyumba vyetu hivi vya huku kijijini unavijua huwezi kwa kama upiga tutaunguza banda. Twende tukale mapera jamaa yangu.
Haina shida.
Aise jamaa yangu bado sana si mapera. Jamaa yangu. Kwa mapera bado kidogo tu tupike tu hapo tu. Wewe twende sasa wangu.
Haya.
Sio mbali sana wewe tu. Naona mapera hapa tu imeshafika. Ndio hapa.
Pole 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 pole.
Aise. Bana njaa. Hivi. Kitu fast. Ha? Siku zote nasikia njaa unilete katika mapera. Ayo mpera wote ungekuwa umeshaisha au mwana katalia kuingia huko.
Hamna.
Hapo akupatia doi.
Hivi ni poli hivi tukaliwa humu na simba. Hii poli kubwa sana. Jamaa yangu umeendesha katika wadudu. Kuna wadudu. Andama kwamba kuna wadudu.
Nilikwambia I say hii mbuzi hii imeanza kunenepa eti. Haya bana, mbuzi wangu nimesha kuona haina shida. Yesu. Nimechoka. Nimechoka sana. Purukushani za mapera. Oh. Eleweki. Maisha magumu haya. Sasa hapa tunakula nini hapa? Mtoto ana njaa. Unaona kitu kama hicho. Baba nina njaa. Haya maisha haya bora hata nimesoma kabisa. Wasomi sasa hivi ndio wanafaidi hela za serikali. Wasomi sasa hivi ndio wanafaidi na wake zao na watoto wao na manyumba yao. Hata msomi utamtisha nini? Mtu amesoma. Mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi ni mkono tu anatega. Nikipiga hata mahesabu nachoka. Kazi kula mapera. Kula mapera. Huku baba mzima tunakula mapera. Na rafiki yangu na wewe waambie. I say, rafiki yangu, kitu nitakachokuambia shida ni huyu mtoto. Hata mimi nimeshachoka kiara mapera. Unatakiwa huyu mtoto huyu unayemuona hapa huyu ndio unatakiwa alishwe, kwa sababu sisi ni wazee wazima. Hata tukifa na njaa haina shida. Lakini hata mimi nimeshachoka kula mapera. Wasomi wenyewe wanajisaidia, sio kama sisi maskini.
Kweli kabisa.
Nyumba yenyewe kama unavyoiona hii, unaiona ilivyo ndugu yangu. Hii tunaijengea miti na manani hii basi. Jamani, mara nile mapera nitafune vidudu, mara nile mapera nitafune vidudu. Ani mtoto, njoo hapa nikwambie, soma usije ukawa kama baba yako, sawa? Sisi uliferi kitu kidogo, unatakiwa usome. Una njaa? Una njaa?